Yaani ndugu yangu Bwana Mibuzi, yaani kuna wakati nakaa nafikiria sasa mimi nitakwenda wapi? Nirudi Maramba, niondoke kusini nikalime korosho, niende Tanga Korogwe nikalime mkonge, au niende wapi huko Buhigwe nikaanza kulima ufuta. Yote akilini mwangu yapo, lakini sina hata moja ambalo napata nalo jawabu.
Hemu njoo kwenye pointi ndugu yangu ili nikuelewe. Unaniambia unataka kwenda kulima koroshi, unataka kuniambia unataka kwenda kulima mkonge. Nini tatizo mpaka unataka kwenda kulima mikonge wakati wewe una kazi yako?
Sina kazi Mibuzi. Yaani kulalamika kwangu ni kwamba mimi nimefukuzwa kazi.
Ehe. Sasa hapo hapo ndugu yangu usipopajua, nataka nikufahamishe leo upate faida. Huyo mimi nishamjua mtu alikusababishia wewe kukufukuzisha kazi. Sio unanifahamu vizuri hapo nilichokizungumza? Huyo mtu gaidi. Huyo mtu anapenda sana sifa.
Sifa, sifa, sifa.
Sio sifa ya pwani ya kutengenezea vyombo, ni sifa hii anayo binadamu natural.
Kwani wewe unamjua?
Namjua vizuri sana. Ndio huyo huyo unamzungumzia wewe bwana Sifa.
Unaambiwa mimi nishafikia ni mfanyakazi wa 4 kufukuzwa pale. Lakini ni huyo huyo, kila anayefukuzwa kazi lawama ipo kwa huyo jamaa huyo Sifa. Kila anayefukuzwa kazi lawama kwa huyo Sifa.
Huyo Sifa mimi ninamfahamu, ndio huyo huyo unamzungumzia wewe. Nakwambia huyo mtu ni hatari, ana matatizo. Kukaa sehemu kujitapa kitu, hata kama hajakifanya yeye, hata kama wenzao wanatumia rasilimali kitu, anaona si lolote si chochote, yeye ndo anajiona kila kitu. Kumbe haiko hivyo kibinadamu, sijui unanielewa vizuri. Anaweza akawepo Mibuzi, ana umuhimu wake hapo kazini. Anaweza akawepo bwana Kupaza, ana umuhimu wake hapo kazini. Lakini ukiwa unajivesha vesha mizigo ambaye haihusiani, unatengeneza kitu kibaya. Wale waliokuzunguruka wanachukuliaje hili swala?
Ya Rabbi maskini. Watoto wanatakiwa waende shule. Mama yangu mzazi anaumwa. Mdogo wangu hivyo anaoa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4 kesho kutwa tu. Na mimi ndiyo kila kitu.
Sasa huko wala tusende. Huyu Sifa mimi ninamtambua vizuri. Tumwache hivi hivi na sifa zake.
Mimi nadhani hapa atakuwa pa mwisho.
Mwenye nimechoka. Yaani tunazunguka tunazunguka jamani.
Hapa kosekani. Hapa pakosi chumba bwana.
Kila tunapoenda vyumba vimejaa baba, kila tunapoenda.
Pole pole.
Yaani hapa baba mimi tena siondoki.
Na bwana pole bwana.
Nimechoka kwa kweli, cheki kijasho kinavyonitoka mwenzio.
Usichoke mpenzi. Ngoja mimi nikufute.
Nimechoka mimi jamani.
Eh?
Nimechoka.
Pole. Mwenyewe. Najua umechoka mpenzi wangu, lakini pole. Mimi nadhani hii itakuwa ya mwisho.
Baba, hii ya tatu tumezunguka huko mpaka basi nimechoka jamani, nimechoka.
Hapakosi vyumba hapa. Sasa hizi si changamoto tu.
Sawa changamoto baba.
Hizi ni changamoto za mahusiano.
Kwani usiwe na uhakika na unachokifanya?
Sasa mimi ndo nyumba zangu hizi jamani, eh? Au mimi nina guest nimetengeneza.
Kwani wewe hujui?
Habari yako dada?
Safi mzima.
Mimi mzima sijui wewe.
Safi.
Samahani. Eti vyumba vipo?
Humu tangia asubuhi gesi haijajaa.
Si unaona? Ndio wale ndio kwa
Basi subiri basi, subiri kwanza. Sasa huwezi kutufanyia utaratibu aina yoyote ile.
Yaani utaratibu labda tu niwaelekeze.
Ni sawa, hiyo utanishangaza.
Huu mtaa wa kwanza huu, baada ya ukishapita hapa kuna gesti inaitwa Arabic Guest.
Ndio.
Huku kwingine huku kuna gesti nyingine inaitwa Mbange Guest, na kuna huu mtaa wa tatu hapo ukipita nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu kuna gesti.
Ndio. Kuna guest pia sawa. Kwa hiyo hapo kuna njia hapa au ni hii chochoro hapa?
Kuna njia hapa, kuna gesti ukinyoosha hapa moja kwa moja huku mbele. Pia ipo.
Hakuna umbali wowote. Sasa umeona hapa sio mbali. Hapa sio mbali.
Sio mbali wapi, nimechoka.
Usichoke basi. Basi dadangu asante sana. Nashukuru eh.
Haya, karibuni. Vipi? Au niwape namba zangu siku nyingine niwaekee chumba.
Ni kwa leo tu, ni kwa leo tu. Kama siku nyingine basi tutakuja, hamna shida dada, au vipi?
Haya, karibu.
Yaani usichoke. Yaani hapa.
Nimechoka. Hivi baby una hakika vyumba vipo hapa kweli?
Hapa vyumba vipo. Si umeona ameandika hapa?
Nimechoka.
Pole bwana.
Basi sisi tunafanyaje? Mimi nishachoka mwenzio.
Toka wewe.
Ufanye vipi tena wakati tushafika hapa?
Nimezunguka sana, yani mpaka kufika hapa.
Mambo vipi kaka?
Safi kwema.
Mama vipi hali?
Safi maendeleo.
Nashukuru bwana.
Mambo.
Bwana, ndugu yangu sisi tuna shida ya chumba.
Vyumba vipo, karibuni sana.
Havipo eh?
Vyumba vipo.
Gharama yake labda kiasi gani?
Mimi inajulikana ndugu yangu.
Ah, ndugu, niambie ndugu yangu kwanza.
Kulala 25,000. Na leo wanasemaga kutwa shilingi 5,000.
Nataka chumba kizuri.
Chumba kizuri. Kipo nani baba mpata?
Chumba kina choo ndani, kitanda sio kama ulimi.
Kimesha kila kitu ndani. Kila kitu. Karibuni sana.
Asante sana.
Kulala bwana shilingi 25,000. Show time shilingi 10,000 kama unavyojua.
Hiyo 25,000 hamna tatizo. Shida mimi nataka chumba kionekane kiwe kizuri, kisafi, godoro liwe zuri, sio la ulimi, choo ndani. Umeelewa?
Kaka vyumba umepata.
Kitu kama hicho.
Sasa mimi hapa niko natoka, ila ndani kuna mhudumu mwenzangu atakuhudumia.
Sawa. Basi hamna shida, sisi tutaingia mtakuwa sawa. Sasa tuingie basi.
Hebu ngoja kwanza. Kwa bibi tunafanyaje?
Asi tushapanga tukakula, lakini baby.
Ah, sawa tumepanga, hujaniambia tujafika mwafaka tunafanyaje baby? Mimi nikitoka hapa nataka nikasuke. Naenda hiyo kodi, nataka nikaweke kope na kucha. Kwa tunafanyaje?
Yaani shida yako wewe ni hiyo tu.
Ni hiyo baby ndio.
Basi hilo usijali. Kwa sababu shida zangu ndakunitimizia, mimi zako kwa nini sikutimizie?
Haya sawa.
Kweli eh? Ndio basi. Asante sana.
Hebu je subiri.
Ulikaa China nini?
Wewe Juma ngoja kwanza. Kwani wakati tunaingia tulikubaliana vipi? Si tulikubaliana tunaenda kwa utanirekebishia swala langu.
Sasa mbona una haraka mpenzi wangu eh?
Ah, ngoja sina haraka. Hebu fanya unipe hiyo hela niondoke.
Sasa nilikwambia mimi sikupi jamani.
Ah, nipe sasa, fanya nipe na kusubiri wewe.
Mbona sasa tena umekuwa mkali ndani mtoto yuko kwa.
Ah, nipe. Yaani nilitarajia utanipa huko ndani, mbona hujanipa? Ah, nipe sasa hivi niondoke baba.
Mimi nakupa.
Ah, naomba.
Yaani kama vile ulikaa China nini mpenzi?
Ah, niondoke.
Aisee, asante sana kwa kweli. Nikutumia kwa namba yako hii ya Tigo au ya Airtel?
Tigo.
Okay. Mimi nakutumia shilingi 50,000 au ndogo?
Na kutolea baba.
Basi nitakutumia 55.
Sawa, fanya hivyo.
Jina nani?
Za saizi jamani.
Jina Mariam.
Safi.
Kwema.
Kwema.
Dada za saizi.
Salama.
Sasa mbona umekaa njiani jamani?
Njiani wapi?
Ah, bwana Sifa, karibu bwana.
Niambie ndugu yangu.
Safi, vipi hali?
Leo unakujaga huko?
Baby, asante nimeipata eh.
Karibu bwana.
We, una kumbe nani shemeji?
Hujanielewa ndugu yangu. Unajua huyu dada nilikutana naye siku ile huko huko. Unajua tena sasa hivi hali ngumu, maisha magumu. Sasa humu ndani wanatafuta wafanyakazi.
Umekuja kumtafutia mfanyakazi.
Wafanyakazi wanatafuta humu kwa ajili ya hudumu. Mimi nikafanya mpango nini, ili mradi nikaja kumuombea, ndio nimemleta moja kwa moja hivi.
Ndio umekuja.
Kwa hiyo hizi ni haki tu za kunishukuru, shukrani, hamna shida.
Amekushukuru.
Amenishukuru eh.
Na umemtumia hela nini?
Unajua nauli sasa atatoka na miguu blaza. Nauli.
Okay, asante sana.
Karibu.
Na mimi nimefurahi kukuona bwana.
Karibu.
Na mimi kuna vitu nafuatilia fuatilia kwa sababu mimi ni fundi wiring humu ndani.
Humu ndani.
Fundi wiring.
Basi hakuna tabu ndugu yangu, endelea nao. Mimi yule nishamalizana naye. Wameshaongea nao, basi wiki ijayo tutakuja kuanza kazi.
Haina taabu.
Hamna shida blaza.
Haya kaka.
Haya haya.
Sifa, sifa,
Mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema, vipi hali?
Hali nzuri baba. Baba hongera.
Mbona vibe kubwa?
Vibe nililokuwa nalo ndugu yangu ni pale nilipokuona when I saw on the guest. My heart.
Yaani wewe hilo ndo tatizo lako. Bwana Sifa, una tatizo, yaani una matatizo sana. Yaani wewe bwana usione kitu ndugu yangu. Umelibeba kichwani na ngata yake.
Yaani shida lako hilo tu bwana mkubwa, bwana Yasiri. Yaani wewe ukiniona mimi unaweweseka, unanyumbulika nyumbulika. When I saw in the guest, my heart is very bring bring bring.
Bwana usiniharibie siku. Ulikuwa unaenda wapi?
Mimi niko naenda ukubwani. Nimetoka udogoni naenda ukubwani.
Neno, yaani topic yako ni nini? Unataka uzungumze nini? Sawa, guest nini, magesti, umeona guest. Wewe unasemaje yani?
Mimi nilikuwa nataka kukupa hongera kwanza ndugu yangu, maana nsiwe muongo. Nimekuona ulivyokuwa una haha.
Sema wewe mnafiki naye.
Guest ya kwanza vyumba vimejaa. Guest ya pili, ile guest inaitwa master guest, ukaambiwa vyumba vimejaa ila kimoja kina kunguni. Nikacheka sana.
Wewe uliniona mimi.
Wewe unioni mimi nakuona. Guest ya tatu ile inaitwa mimi guest. Ndio kilichonchosha zaidi, nikashangaa unaambiwa hapa bwana vinywaji vipo, guest vyumba vimejaa. Nikacheka.
Ukaambiwa kuna gesti moja inaitwa Mbange gesti. Hiyo Mbange gesti vyumba viko full charge, full na snondo. Nikasema bwana mkubwa leo anaenda kuosha. Anaenda kuosha mwili wake.
Sasa ndugu yangu, acha nikwambie kitu kimoja.
Baba.
Hivi hiyo kazi wewe unaofanya kufuatilia watu na mambo yake, ni kama jina lako lilivyokuwa la Sifa.
Yes.
Hivi hayo mambo ungekuwa unafuatilia kazi. Sasa hivi ndugu yangu, si una maisha mazuri?
Nishajenga. Yaani sasa
Na ushajenga una maisha mazuri. Lakini wewe kazi yako kufuatilia watu, wanafanya nini, wanakula nini, huyu kaingia nani, huyu kapita wapi, huyu kaingia wapi.
mimi kazi mimi sinalipwa.
Hiyo sio kazi.
Nalipwa kwa kutokana na matangazo. Yaani unapopost matangazo ndio unalipwa. Kuna muda mwingine kazi ya umbea ujue kazi haikulipi. Ila kinachokulipa ni yale matangazo. Bwana naomba nitangazie tangazo langu, unatangaza. Naomba utembee na biashara ubuyu, kwa sababu kuna muda mimi napewa biashara ubuyu nitembee nayo. Kwa hiyo ninapotembea na biashara ubuyu bwana, Sifa kapita na ubuyu, ubuyu wa Sifa, Sifa kapita na karanga. Kuna dadangu mmoja alikuwa anakaanga karanga za mayai. Niko natembea nazo. Hazipiti masaa matatu zimeisha zile karanga.
Karanga eh.
Yeah.
Sasa hizo karanga kuna watu wanakula. Wakishamaliza kula hizo karanga wanapata nazi yao kidogo na kifurushi kinakaa pale juu, wanatafuna. Sasa kuna siku nakutabilia unaweza kuvamia mtumbwi wa vibwengo. Yaani sifa ikazaa sifa na masifa yake juu. Uka kilainishi unakijua. Wewe endelea nayo kazi yako. Leo si unanipigia mimi makelele, mara sijui umekutana nimekuona gesti, mara sijui nimekuona wapi, ila kuna siku utavamia mtumbwi wa vibwengo.
Mama, basi kuna muda hapa, basi mimi hapa kuna muda yani mimi nakuwa gani mwili unaniwasha washa tu.
Unakuwasha eh? Basi subiri, upo siku utakunwa.
Samahani bro, nisamehe.
Utakunwa.
Ah basi. Sawa, hauna buku hapa kidogo hata nganywa chai mbele.
Eh?
Buku.
Buku. Wewe si unalipwa hiyo kazi wewe? Hiyo kazi unalipwa, mtu anakutuma unifuatilie mimi sasa kamuombe buku upate kanywe chai.
Sawa.
Sema ndugu yangu, angalia. Wewe nenda na safari yako.
Sawa.
Yaani una matatizo sana bro. Ila ipo siku utakutana na watu ambao tofauti na mimi, watakufanyia shughuli yao. Mpuuzi we.
Bwana Yasiri kaninyima mimi buku. 110 shillings thousand. Hanijui. Yaani angenifahamu kama mimi ndio nani mzee wa kugalambua, mzee wa kuharibu, mzee wa kutivanga, mzee wa kutibamba. Yebo. Sasa pale mawili mawili. Kifungo cha miaka 30 kwa kuninyima mimi buku au faini ya milioni 35. Yes, milioni 35. Na I swear to God ataniona mchungu kama mchunga au kama aloe vera. Mimi ndo Sifa. Sifa au mzee wa kutivanganya. Siku hiyo ataiona chungu. I swear, siku ataona chungu. I believe to God and to God, yes to God. One day is not longer to end. Thank you.
Mungu bora ulivyofika vipi za huko?
Nashukuru bwana. Kwema.
Kwa maana hata bora ulivyofika maana. Yaani hapa hamna chochote, hamna unga, hamna mboga, hata sukari nikoroge uji sina mume wangu. Sasa cha kufanya wewe, nisaidie tu pesa ulionayo 10,000, 6,000, 7,000 nikanunue chakula. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mama Aisha, unakumbuka tumekopa juzi kule? Anadai 8,500, hajanipa hata chochote. Nimeomba unga mume wangu nikasonga hata uji, ameninyima. Hela hujaacha ndugu yangu, tunafanyaje? Mimi na njaa tumbo hamna kitu, basi fanya hivyo.
Unajua mke wangu, nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa hivi hali yangu ni ngumu. Mimi jana tu hapo kuna mtu kanikuta babani kanipigia makelele kibao kwa sababu mimi hela sina, ila kuna mchongo na usikilizia.
Saizi. Shemeji kwema?
Sawa shem, karibu.
Asante, asante. Kaka.
Mambo vipi?
Karibu shemeji yangu.
Asafi tu. Bro vipi?
Safi.
Ndio, ndio. Naona mnalalamika.
Shem za utokapo.
Safi safi.
Karibu shemeji yangu.
Hamna chakula nakaribia nini shemeji yangu?
Hapa bwana, maneno yako hapa sitaki.
Maneno.
Maneno yako hapa sitaki. Sisi tunakaa hapa na mke wangu tunapanga.
Shemeji, mimi nikwambie ukweli tu shemeji yangu.
Ukweli gani shem?
Ehe, kwamba yani hapa tunavyozungumza mimi na wewe, mimi mtu mnafiki simpendi.
Kabisa.
Mimi mtu muongo simpendi.
Kwanza taki katika jamii.
Mtu mzandiki simpendi.
Kabisa.
Mtu ambaye hampendi mkewe anafanya vitu vya kijinga nje ya ndoa simpendi. Mtu ambaye anaharibu watoto wa wenzie alafu vya kwake anavificha simpendi.
Kabisa.
Sio, umenielewa? Mimi ndo naitwa mtaani kote naitwa Sifa bin Sifa Mambwende bin Mandumba.
Nakuelewa vizuri mwenzio. Nakujua.
Shemeji, labda nikwambie ukweli. Huyu bwana kwenye vitu hivyo ni mnafiki, muongo.
Niambie shemeji yangu.
I swear to God, kwa sababu kitu kimoja. Huyu bwana mimi nimekutana naye guest. Kwanza akazunguka kutafuta vyumba. Tulia. Siniangalia hivyo kama chura kana kameza gololi. Siniangalia hivyo. Huyu bwana katafuta guest si chini ya masaa 3 masaa 4. Kakosa. Kaja kupata guest mtakati hapo kwa makipilipili. Kapata ile guest, kafanya kila kitu, katoka kampa mtoto 40. Leo hapa kwa mkewe anajifanya hana hela. Huyo ni muongo, ni mzandiki na huyo sio mwanaume. Mimi ndo nakwambia huyo sio mwanaume, hakufai. Dai talaka yako, mimi naondoka shemeji. Huyo hakufai. Mimi ndo nakwambia baba, kama mtoto wako kakushindwa, kakushinda, muache. Wewe andika talaka, mwambie mke wangu I want to marry you, it's over. Kushinei, lakini unavyomng'ang'ania afu nje unatumia gharama nyingi kuliko ndani. Baba, utakuja kumuua kwa pressure mtoto wa watu huyu, utakuja kumuua kwa kifadura mtoto wa watu, utakuja kumuua kwa mawazo mtoto wa watu. Mimi ndo Sifa bin Sifa. Asante.
Sema wewe shangingi ndugu yangu. Yaani huo ni ushangingi, mwanaume hawagi hivyo.
Wewe alichokusema umekielewa? Ulikuwa unafanya nini kule?
Hebu nisikilize kwanza mke wangu.
Eh? Ulikuwa unafanya nini kule?
Nisikilize kwanza mke wangu, nisikilize kwanza.
Wewe unaondoka kwa ajili ya chakula wala nini, afu mimi nakwambia enda kopa kule dai fulani kwa maisha, unaniambia kwamba sijui nini. Nataka hela. Haya, kwanza nipe talaka yangu, twende kuna nipe talaka yangu. Twende.
Hebu subiri kwa mke wangu.
Unipe talaka yangu.
Ngoja sasa, subiri kwanza.
Unipe talaka yangu, nakwambiaje? Unipe talaka yangu, na kama unatolea wapi? Twende, njoo na nipe talaka yangu.
Sasa mke wangu
Njoo unipe talaka.
Sifa!